Na leo nawaletea wataalamu wengine ambao wametukuka kabisa. Dr. Ntuli Kapologwe ni mkurugenzi wa kinga Wizara ya Afya Tanzania. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Ntuli. Na tuko na Joram Ponjoli, meneja wa program na miradi kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa BMF. Tunazungumzia kuimarisha huduma bora za afya katika ngazi ya msingi kabisa. Hali ikoje hivi sasa tunavyozungumza?
Asante sana. Nashukuru sana kwa fursa hii. Mimi ni miongoni mwa washiriki wa kongamano la 11 la afya Tanzania, na kwa mara ya kwanza tunalifanyia hapa Zanzibar na tumefurahi sana, ila pia ukiachia kwamba mimi ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, ila pia ni mjumbe wa bodi ya kongamano la afya na sasa nina kipindi cha miaka 8, kwa hiyo nina historia ndefu kidogo katika eneo hili.
Kongamano hili
Niseme tu Tanzania, mfumo wetu wa utoaji wa huduma za afya umejengwa sana na huduma za afya ngazi ya msingi, ambayo Watanzania takriban 95% huwa wanaanza kupata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi. Na ninaposema vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi inamaanisha hospitali za halmashauri, vituo vya afya na pamoja na dispensary ni sehemu ya huduma za ngazi ya msingi, bila kusahau jamii yenyewe, kwa maana wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Sio dispensary.
Kwa hiyo hiyo ndio mjumuisho wa afya msingi: jamii, zahanati au dispensary, health center au kituo cha afya na hospitali ya halmashauri, ndio inajenga kitu kinaitwa afya msingi. Sasa 95% wa Tanzania kabla hawajaanza kupata huduma kwenye ngazi ya sekondari ambazo ni hospitali za rufaa za mikoa, hospitali zetu za kanda pamoja na hospitali ya taifa, huwa wanaanzia kupata huduma kwenye ngazi hii. Ndio.
Na tunataka kujua hali yake ikoje sasa hivi ya utoaji huduma manake mara nyingi kumekuwa na malalamiko, ukifika unaambiwa hakuna daktari, hakuna dawa. Kwa hiyo hali ikoje?
Kwa sasa hali ni nzuri sana, na niseme tu katika kipindi cha miaka 10 iliyopita na kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa umefanyika katika eneo hili, na hivyo kumeweza kuongezeka vituo kwa 40% na hivyo kuwapunguzia umbali mrefu wananchi kwenda kufuata huduma za afya, kwa sababu kulingana na mwongozo wa Shirika la Afya Ulimwenguni ni kwamba inatakiwa watu wapate huduma ndani ya kilomita 5 za maeneo yao ya makazi. Kwa hiyo kwa kazi iliyofanyika hapa ya ujenzi wa ni nchi nzima, kwa sababu vituo vile vimejengwa nchi nzima.
Hilo lipo sasa hivi nchi nzima,
Kwa kipindi cha miaka 10 tunaongelea vituo vinakaribia 3,000 katika maeneo mbalimbali. Lakini ukiachia hivyo, serikali pia imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba watumishi wanaotakiwa kutoa huduma katika vituo hivyo wameweza kuajiriwa na ununuzi wa vifaa pamoja na vifaa tiba katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa maana ya sisi ambao tunaweza tukalinganisha miaka ya nyuma na sasa, kwa kweli kuna uboreshaji mkubwa sana.
kuna hatua kubwa imepigwa. Na
Lakini ukiachia hivyo, teknolojia pia inatumika sana sasa, kwa maana ya kwamba vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi sio tu vinatoa huduma pale, bali kuna teknolojia inatumia tunaita telemedicine, ambapo wanaweza kupata ushauri katika ngazi pia ya vituo vya sekondari na vituo ngazi ya taifa.
sawa sawa. Katika kongamano hili kubwa kabisa, kongamano la 11 la wadau wa afya, takriban washiriki 1500 wamefika hapa Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar imejaa watu kwelikweli kuzungumzia masuala haya ya afya. Tuko na Dr. Ntuli pamoja na Joram Ponjoli kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa, wadau wakubwa sana wa sekta ya afya. Tumemsikia Dr. Ntuli akizungumzia kuhusiana na huduma hizi za msingi kabisa. Nyinyi mmekuwa mkisaidia kwa kusaidia wauguzi pamoja na wafanyakazi. Hali imetengemaa kiasi gani kutoka kwenu?
Kusema kweli bado kama nchi tunahitaji sisi kama sekta binafsi, hasa mashirika yasiyofanya biashara, yani NGOs, pamoja na watoa huduma binafsi, private companies na hospitali, kuboresha jitihada zetu za kuisupport serikali.
Kwa mfano sasa hivi kuna upungufu wa watoa huduma 66%. Nchi hii inahitaji watoa huduma 345,923.
Yeah.
Lakini tuliopo wanaotoa huduma ardhini, yani ambao wako wanaonana na wananchi na wanawahudumia ni 118,234 tu. Kwa hiyo bado tuna pungufu ya takriban 230,000 na zaidi kidogo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha wananchi ambao wengi hasa kwa Tanzania wanakaa maeneo ya shamba hayafikiki, underserved communities, takriban 66%.
Lakini kama dokta amesema yako ndani ya kilomita 5 zile.
Ndio. Serikali imejenga. Yaani sasa hivi ukienda huko kuna hospitali nyingi sana. Lakini shida sasa ni kwamba tayari tuna infrastructure, tuna majengo, tuna vituo vya afya vimejengwa, lakini tuna upungufu bado mkubwa wa watoa huduma.
Watoa huduma.
Kwa hiyo sasa hapo mimi rasmi ningependa kutoa rai kwa sababu serikali inajitahidi, nadhani umeona imetoa vibali vingi sana vya kuajiri mfululizo ili kuweza kupunguza hilo gap. Lakini sisi pia watoa huduma wengine ambao ni binafsi kutoka sekta binafsi, whether ni NGOs au wenye hospitali, tuongeze jitihada zetu za kusupport serikali ili kuweza kuwafikia wananchi zaidi kwa kuweza kuajiri watoa huduma za afya zaidi.
Kama unasikia mziki kwa mbali, kuna burudani inaendelea huko. Leo kwenye ratiba kulikuwa na jioni ya vinywaji na burudani. Kwa hiyo kuna taarab inapigwa huko, na baadaye tutakuwa na mtaalamu mmoja wa taarab akituelezea mawili matatu kuhusiana na muziki huu wa hapa. Dr. Ntuli, majengo yapo hayana watu, tunajazaje watu?
Ni kwamba serikali imeshafanya kazi kubwa sana kwa takriban miaka 3 iliyopita. Niseme tu katika historia, mimi kukaa kwenye sekta ya afya hatujai kuajiri watumishi wengi kama tulivyofanya kwa kipindi hiki, na kwa takriban kipindi hicho serikali imeweza kuajiri watumishi takriban 40,000 katika ngazi mbalimbali. Lakini pia tunatambua mchango wa sekta binafsi wakiwepo Benjamin Mkapa, na wao wamekuwa wakichangia watumishi pamoja na private sector kwa jumla yake. Tumeweza kupata watumishi takriban 8,000 ambao wanaweza kuchangia hapo. Kwa hiyo upelekaji wa watumishi kwa sasa ni kwamba tunapeleka kimkakati wapi kuna uhitaji mkubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa mfano, vituo vingi ambavyo vimejengwa vya afya tofauti na ilivyokuwa hapo awali vinatoa huduma za upasuaji, na ukiangalia katika eneo wa ukanda huu sisi ndio vituo vya kwanza vya afya kwa vinatoa huduma za upasuaji, lakini vinatoa pia huduma za mionzi kwa maana x-rays ambayo ilikuwa tofauti na kipindi cha nyuma. Na hospitali pia za halmashauri kwa sasa zinatoa na huduma nyingine ya ziada ya watoa huduma kwa ajili ya huduma za dharura, emergency services. Sasa zinatolewa kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri. Sasa kutokana na kuongezeka kwa huduma hizi, ndio hizi namba alikuwa anasema mwenzangu hapa.
Kuna nakisi ya karibu 100,000 na kitu, sio?
Lakini ni kutokana na kwamba huduma ambazo tumeziongeza katika maeneo mbalimbali ndio zinazohitaji sasa kuwepo na ongezeko kubwa. Lakini ambacho naweza kukwambia ni kwamba tayari serikali imeshachukua hatua mbalimbali na tayari huduma hizo zinatolewa katika maeneo mbalimbali, ila sasa ili kuweza kufikia kwenye kiwango cha mwisho kabisa ndio hiyo ambayo tunahitaji sasa private sector kuweza kushirikiana na serikali kuweza kufikia hapo.
Kwa sasa hii sekta binafsi itafanyaje? Kwa sababu kwa mfano watu wa huduma wa afya wanaotoka Benjamin Mkapa wanakuwa pengine mara nyingi wana mikataba ya muda mfupi sana, na mara nyingi wakimaliza mikataba yao hawapati ajira kwa sababu serikali pengine haina uwezo wa kupata ajira. Sekta binafsi wao wataingia vipi kuweza kuhakikisha zile ajira zinakuwa?
Sasa mfano mzuri ni Benjamin Mkapa, tumeshafanya nao kazi kwa muda mrefu sasa. Kuna masuala ambayo yanatusaidia katika watumishi. Moja, katika kutoa mafunzo kwa watumishi ili waweze kupata stadi mbalimbali za kuweza kutoa huduma. Lakini pili, huduma za mkataba. Na serikali huduma zote hizi zinaziangalia kwa pamoja, kwa maana ajira zote zinaangaliwa kwa pamoja, ajira za kudumu na pamoja na ajira za mkataba, zote zinachukuliwa kama ni eneo la muhimu. Lakini pia tulishirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa kutengeneza mwongozo wa watumishi kujitolea, na ndio maana hutaweza kuona kuna upungufu kama ulivyo, kwa sababu tayari kuna mwongozo ambao serikali inatekeleza wa kujitolea kwa wale ambao wanakuwa wameshamaliza vyuo, wameshaingia uraiani, Kwa hiyo ukienda kwa mfano hospitali Mwananyamala utakuta watumishi wa kujitolea ambao wanapata posho fulani kwa kuweza kujitolea, na huu ni utaratibu ambao unatumika sana kwenye nchi mbalimbali ili kuondoa ile gap isiweze kuonekana kama ambavyo inakuwa. Lakini with time, kadri pale ambapo hali inaruhusu, wanakuwa wanaajiriwa aidha kupitia serikali kuu au kupitia wadau wetu, na sio Benjamin Mkapa peke yake. Kuna mashirika kama USAID, kuna mashirika kama CDC, kuna mashirika kama UNICEF. Wote hao wamekuwa wakitusaidia katika kuhakikisha kwamba watumishi wanaweza kuwepo hapo.
Na swali langu lililokuwa linafuata ni hilo la watu kujitolea, kwa sababu ajira pengine haziko za kutosha, lakini kuna watu wa huduma wengi ambao wako mtaani. Wanaofahamu kiasi gani kuhusiana na swala hili la kujitolea, kwa sababu nadhani kukiwa na ufahamu zaidi tunaweza kupata watu zaidi kuja kujitolea, kwa sababu unakutana na watu mtaani wanasema hata tuko tayari kujitolea lakini hatujui tuanzie wapi.
Ya, tumekuwa ya, kwa sababu pia pamoja na kwamba kujitolea tunakuwa na namba ambayo iko limited. Na kujitolea tunatoa katika mtindo wa aina mbili. Kujitolea kwenye ngazi ya kitaifa kwa maana kwamba inakuwa kiratibiwa, lakini nyingine ajira zatolewa za kujitolea kwenye maeneo yale yale ambayo watumishi wanatokea, kwa mfano kwenye ngazi ya halmashauri au hospitali za rufaa za mkoa au hospitali za kanda. Zote hizi zina watumishi ambao wapo wa mkataba, wapo wa kujitolea, lakini wapo na ajira ya kudumu.
Moja ya jambo kubwa ambalo limekuwa likijadiliwa hapa ni kuhusiana na kufanya kazi kwa pamoja, hii wanaita PPP, sekta ya umma na ya sekta binafsi. Na jana nilikuwa na wataalamu wawili hapa tukizungumzia swala hilo kwamba pengine ushirikiano unakuwa na nilitumia neno figisu kwa sababu watu hawaaminiani kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kutoka kwako sekta binafsi, nyie mnaionaje serikali mnapoenda kufanya nayo kazi?
Na mimi naomba niwe mkweli kabisa. Kusema ukweli, upande wa sisi wa afya, serikali imekuwa mwazi sana. Tena kusema kweli, sisi tunapofanya kazi na serikali tukiwa mezani unaweza usigundue nani yuko serikalini, kwa sababu serikali inafanya kazi na sisi bega kwa bega kwa ushirikiano. Wakiwa na mawazo wanaleta mezani, jamani, hiki tunataka tukifanye kama nchi, nyie mna mawazo gani? Au hiki tunataka tufanye kama nchi, tunakosa resource hizi na rasilimali hizi tuna miss, au tuna rasilimali hizi pengine nyie mna watu wa mipango zaidi. Kwa hiyo au kama kitu sisi tuna wazo tunawapelekea. Kama unaona kama tulikuwa tunasema kuhusu mpango wa kujitolea, ni wazo ambalo la serikali na sisi tunajenga kwa pamoja. Sasa hivi ni kitu ambacho kilichapishwa na serikali na kinafanya kazi. Kwa hiyo kusema kweli, upande wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, hasa upande wa afya, ni sehemu ambayo kwa 100% tumekuwa tukifaulu. Naweza nikakupa mfano, wakati wa COVID uliona nguvu iliyotumika kama nchi na ule ushirikiano wa watu walivyoenda mstari wa mbele, wakati nchi zingine watu walikuwa wanakimbia.
Lile lilikuwa ni janga. Mimi nazungumzia katika maisha yetu ya kawaida kabisa, kwa sababu sekta binafsi mara nyingi huwa zinaingia zikiwa pia zinataka kupata faida, wakati serikali ikiwa inaangalia.
Yeah.
Labda hapo naweza nikaongezea ni kwamba kama alivyoongea mwenzangu hapa, ushirikiano tayari tumekuwa nao mkubwa. Kwa mfano tulikuwa na hospitali teule 38 ambazo zilikuwa zinamilikiwa na mashirika ya dini. Lakini serikali jukumu lake lililofanya ni kwamba imepeleka kule vifaa tiba na imepeleka na watumishi kwa njia inaitwa secondment. Wanaenda kule ili kuweza kutoa huduma. Ni mmoja wa ushirikiano ambao tumekuwa nao. Lakini hivi karibuni nimeona upande wa Zanzibar pia ambapo tayari serikali imeamua upande wa vipimo, uchunguzi kuipa private sector. Kwa hiyo hii partnership inazidi kukua kwa kadri siku zinavyokwenda. Lakini ukiachia hivyo, kuna ushirikiano mwingine tumefanya kwenye baadhi ya miradi. Kwa mfano mradi mmoja wapo unaitwa MAM. Huu ni usafiri wa dharura kwa kina mama pamoja na watoto wachanga. Ni serikali ilikaa na sekta binafsi kukaa na ubia namna gani tutasaidia kina mama wote bila kujali kipato chao, bila kujali maeneo wanayotoka. Mpaka tunafikia leo tayari akina mama 110,000 wamesafirishwa nchi nzima, na Zanzibar nilikuwa naambiwa wamesafirishwa 3,000. Kwa hiyo tayari ni 113,000 kwa maana ya Tanzania nzima. Ule ni mfano mkubwa sana wa ubia ambao umetupelekea kule, na vifo ambavyo vimeokolewa watu ambao walikuwa ni manusura ni 4,500 ambao bila kuwepo kwa huduma hiyo Au akina mama wangeweza kupoteza maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni eneo lingine la ubia. Lakini la lingine Kikeke ambalo tumeweza kufanya ubia ni swala la upatikanaji wa dawa. Kabla ya 2017 tulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa dawa, kwa maana kwamba tulikuwa tunategemea tu kupitia bohari yetu kuu ya dawa. Serikali ikaingia ubia pia. Kuna kitu kinaitwa Jazia Prime Vendor System, ambapo kila mkoa unakuwa umetambua wafanyabiashara mmoja au wawili wa bidhaa za dawa, alafu baada ya hapo pale ambapo dawa zinakosekana MSD, basi mtu anaruhusiwa kuna nini. Na yenyewe ni moja ya ubia ambao serikali imeweza kutekeleza. Lakini mkubwa zaidi ni kama wa Mkapa Foundation, ambapo kwa kweli tunaingia ubia mpaka kuweza kutafuta watumishi, na wale watumishi ambao wanakuwa wameajiriwa kwa njia ya mkataba, tumeingia ubia na nani pale ambapo fedha za kwa zimeisha za kuweza kuendeleza, serikali huwa inawachukua wale na kuwaajiri moja kwa moja. Kwa hiyo niseme tu eneo la afya tumeweza kufanya vizuri sana kwenye eneo la ubia.
Picha inaonekana ni nzuri sana na tutaenda mtaani kuona hali ikoje.
Ndio.
Crown Media.
Dr.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.